Ndio naingia kulala na kuiji niko na stress. Mwenye nimefanya kazi na yeye wiki siku 24 at least amekuwa akipika tunakula pamoja, food inaingia. Tena nilikuwa nimeanza kunona nona, ameenda. Sio yeye amenileta. Ni mara ngapi nitawaambia? Nyinyi watu mko kwa contracts, muache kielele. Nitawaambia mara ngapi muache kielele? Hmm? Uingie inbox yangu uniambie nikuanikie Kemboi. Ulimkopesa 80,000. Ehe, ulimkopesa 80,000. Molive. Alimolive tutututu. Anaingia hapo kwa contract, amekuja hapa ameletwa kazi kwenyu. Unamkopesa 80,000. Hmm? Jua uko na banki ya kuweka pesa au uko na kitu ya kufanyia kazi. Uko na tu mkopese. Aliniambia yeye mamake ni mgonjwa, akanionyesha picha, utajuaje alikuonyesha ya mgonjwa fulani mwenye aliadiwa wamchangie ndiye akakuonyesha na wewe ukamhurumia. Eight zote ukampea. Hmm? Alafu akakwambia nafanyia 2,000 nikipewa na kupea. Anafanyia 2,000 nini? Ni kazi gani alikuwa hapo kwenyu akifanyia 2,000? Mtaozwa na bado. Mimi hata nimechoka na kuambia. Nimechoka na kuambia. Hata mimi nikiingia mahali hivi nipate mtu wa contract anikopesa hivi, mimi hata sitangoja nimalize mwezi, tayari nishajilipa. Natoka na uchafu, hata kabagi nilikuja nako sitapepa. Sitapepa. We ni gunia aina gani? Mpaka akalipwa. Ndio ukakuja kuconfirm analipwa sijui ni 15. Akachukua pesa kwa mkono. Akakwambia ati madamu amekataa kuniwekea, acha nipelekee ule mwenye ananiwekeanga, nitampea namba yako akutumie. Na bado kierere mtawacha. Kujifanya akina Yesu mtawacha. Siwafichi.